Ilikuwa ni uzinduzi wa albamu ya 5 ya msanii Harmonize ambao aliipa jina la Mziki wa Mama. Na alimwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi. Na kwa kweli ulikuwa ni usiku ambao umeweka historia nyingine tena kwa Harmonize kuwa msanii wa pili kumwalika mama rais yani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye tukio lake la uzinduzi, na akaweza kuhudhuria na vitu kama hivyo. Baada ya ile la kwanza, na nimesema la pili kwa sababu msanii mkongwe kwenye hii fani, namzungumzia mwana hip hop ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa Mbeya mjini, Joseph Mbilinyi aka Sugu, naye alishawahi kufanya tukio kama hilo na akamwalika Rais Samia Suluhu Hassan akaweza kutokea katika tukio lake. Kwa hiyo imekuwa ni msanii wa pili Harmonize ameweza kuweka hiyo historia hiyo kubwa kabisa. Sasa wageni walikuwa wengi ambao walikuja, watu mashuhuri wengi. Tuliona hadi watumishi wa Mungu, nimeona pale hadi Mtume Mwamposa aliweza kufika pale, watu wakamuuliza inakuwaje Mtume, akasema bwana kwa sababu ya mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani tukio ambavyo liliweza kugusa hisia za watu tofauti tofauti, na kweli mama alikuwepo, tukio tumeliona likaenda vizuri. Moja kati ya wageni waalikwa alikuwa ni Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart. Sasa bwana Wema bwana unajua kwenye hizi shughuli shughuli akialikwaga Wema uwaga anaga kazi ndogo, mambo yake anakuaga ni makubwa sana katika swala zima la kutupia na nini, anakuwa anapendeza sana. Kwa hiyo kama anachelewaga chelewaga kama kimakusudi hivi, ili akiingia watu wote macho yawe kwake. Na ni kweli alikuwa amenyoosha kweli kweli, alikuwa amependeza kweli. Sasa naona kidogo kwenye hili sijui alijisahau kwamba kuna masuala ya protocol na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikatokea akawa amechelewa. Akakuta Mheshimiwa Rais kashafika sehemu ya tukio. Sasa mgeni rasmi bwana akishafika, haswa kwenye ule utatu ambao tunausemaga, kuna rais, kuna makamu wa rais na kuna waziri mkuu. Akiwa ni mgeni rasmi, naonaga kama kuna utaratibu mkubwa sana ambao huwaga unafuatwa. Sasa Wema akachelewa mama kumsikia alichokuwa amekiongea na nini, akawa ametulia zake nje na walinzi. Sasa tumemtafuta mchambuzi wa masuala ya siasa hapa nchini, Mansuli Jumanne, atupe darasa kidogo kuweza kujua kuhusiana na utaratibu wa mgeni rasmi. Akiwa keshafika sehemu ya tukio, aliyechelewa hapaswi kuingia, upoje na kwa nini ipo hivyo, haswa kwa ule utatu wa juu, kwa maana ya rais, makamu wa rais na waziri mkuu. Chambuzi huyu hapa, tunapandisha ngazi ya kwanza. Ui.
Ni utaratibu wa kawaida kwa ofisi ya Mheshimiwa Rais, hasa unapokuwa ana jambo fulani lolote ambalo linajumuisha watu wengi, kuwa na ulinzi, na ni jambo la kawaida kabisa, na bila kujalisha ni nani ambaye anaingia. Na ndio maana tunasema tunapoweka protocol ya Mheshimiwa Rais, lazima iwe na ulinzi, na ulinzi ule hauanzi tu siku hiyo, lazima uanze siku moja kabla. Kwa hiyo siku moja kabla, hata saa nyingine siku mbili, inategemea na sehemu rais anakwenda sehemu gani, lakini mazingira yake ambayo wameyaona watu wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo wanayo nafasi ya kuweza kumshauri rais kuanza kufanya uangalizi mapema, hata siku mbili kabla na au siku moja kabla. Na hii sio tu kwa rais peke yake, hii tunaongelea kwa zile top 3. Tunapoongelea top 3 tunamaanisha rais, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu. Na bora hata kwa nafasi za makamu wa rais pamoja na waziri mkuu, kuna muda huwa kuna exception ya kwamba waziri mkuu kaingia, lakini bado wajumbe wengine wanaendelea kuingia. Hiyo inawezekana, lakini kwa mheshimiwa rais akishaingia, iwe ni kwenye eneo lolote la ibada, kama ni kanisani, kama ni kwenye uwanja, mara nyingi wanazuia baada ya rais kuingia, unakuta wanafunga mageti kwa maana ya kuimarisha ulinzi na usalama. Na tukumbuke tu kwamba rais ni taasisi, sio mtu binafsi kwamba sasa ana uwezo wa kuingia sehemu yoyote na akaweza kuachia wananchi wakaingia. Si haiko hivyo.
Okay. Hii inakuwa ni kwa ajili ya usalama ama labda kuna ni ndio utaratibu tu?
Ni usalama. Namba moja ni usalama, na hakuna kusema manake labda Wema yalitegemea kujua kwa mfano kwa tukio kama hili la juzi la Wema Sepetu, yalitegemea kujua labda kwa sababu yeye anafahamika, kwa hiyo kama anafahamika basi labda atasamehewa, ataachwa aingie. Kwanza kuna mambo mawili. Namba moja ni swala la ulinzi na usalama, lakini namba mbili ni kuepusha ile attention, ni kuepusha zile attention ambazo huwa zinafanywa. Kama unavyojua kumekuwepo na wasanii wengi ambao saa nyingine wanaweza wakategeshea shughuli imekwisha anza, alafu ghafla akapita katikati na aina ya nguo fulani. Kwa hiyo baada ya watu kuconcentrate na kile ambacho kinaendelea, wana concentrate na yule aliyoingia, na inawezekana labda rais anaongea alafu ndio mtu kama Wema Sepetu anaingia. Kwa hiyo unaweza kutengeneza tension fulani hivi. Sasa mara nyingi haitakiwi kuharibu ile tension ambayo ipo katika sehemu fulani. Ndio maana tunazingatia kuangalia kwamba rais anapoingia, cha kwanza tunazingatia ulinzi na usalama wake, na kabla ya hapo manake pia unapotengeneza ulinzi huo, inawezekana eneo lile ni dogo, kwa hiyo linahitaji ulinzi na umakini. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mawili, cha kwanza ni ulinzi na usalama ambacho ndio kikubwa, lakini cha pili ni kuepusha ile toka toka ingia na kufanyaje na vitu kama hivyo. Ndio maana hata unashauriwa sio tu kwenye ulinzi kwa maana anayeingia, hata anayetoka. Ukionekana unatoka toka mara nyingi labda uko kwenye shughuli ya rais, pia watu wa ulinzi na usalama watakudoubt na wanaweza wakaanza kukufuatilia na kukuhoji. Ukionekana unazunguka zunguka huko kiti hiki huko kiti kile, utahojiwa. Na ndio maana inapotokea kwenye swala la ulinzi na usalama huwa tunaita wataalamu, kwa mfano watu wa kamera, tunawaambia mtakae eneo lenu ni hili. Tukishakubaliana kwamba tutakapokaa hapa kwenye eneo hili, ikitokea tunamuona mtu wa kamera anazunguka zunguka, pengine tutamuhoji kwamba wapi huku unakwenda. Ni utaratibu wa kawaida kabisa katika masuala ya kiulinzi na kiusalama hayo.
Okay. Labda inatakiwa kufika eneo la tukio muda gani kabla ya shughuli kuanza? Kwa mfano labda rais anaingia labda saa 2 usiku, wewe mgeni mwalikwa, kiutaratibu unatakiwa kufika saa ngapi?
Kwanza lazima tuangalie mazingira. Kwa mfano, kumekuwepo na viongozi ambao wamekuwa na mvuto, wanakuambia labda geti litafungwa saa 4, wewe unahitaji kuingia masaa 5 kabla, kwa sababu unaweza ukafika saa 1 kabla ukakuta sehemu imejaa, ukaambiwa hapana. Saa nyingine viongozi hawa wa nafasi za juu wanakuwa na itifaki yao, wanaweza wakasema tunahitaji kwenye ukumbi wawepo watu 100 wanatosha. Sasa ikitokea wamefika wale 100 na nyinyi hamjafika, basi mtawekwa nje. Na hii ni utaratibu wa kawaida hata kwenye maeneo ya ibada. Rais amekuwa akishiriki katika mazishi mbalimbali, katika masuala ya kiibada, ambapo amekuwa akiingia, anapoingia tayari yeye na akasema idadi ya namba tunahitaji inatosha, basi wale wengine wote inawalazimu kukaa nje. Kwa hiyo tunashauri sana, unapokuwa na nafasi kubwa katika jamii ama sehemu ya uongozi, unashauriwa walau uingie masaa 2 ama 3 kabla ya rais kuingia. Na kama unapokuwa ni kiongozi wa juu, kuna pressure za hapa na pale, kuna kuangalia utakaa wapi, kuna kuangalia mazingira na maeneo na vitu vyote hivyo vinazingatiwa kwa ukubwa wake.